Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, 80% ya watu wanaolazimika kuyahama makazi yao kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni wanawake. Majukumu yao kama malezi na wanaohudumia familia kwa karibu zaidi huwafanya kuwa katika mazingira hatari zaidi wakati mafuriko na ukame unapotokea. Duniani kote wanawake wanaathirika zaidi kutokana na umasikini na kutokuwa na uwezo mkubwa zaidi ya wanaume katika masuala ya kiuchumi. Hivyo hali hii huwafanya washindwe kujikwamua kutoka katika majanga, miundombinu, ajira na makazi yao. Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya mtiririko wa mfumo wa hali ya hewa ambayo huenda yakachukua muda mrefu au muda mfupi na kusababisha athari tofauti tofauti kama vile mafuriko na ukame. Taasisi mbalimbali na asasi za kiraia zimekuwa zikitambua mchango wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mkutano wa 23 wa mabadiliko ya tabia nchi wa Umoja wa Mataifa COP 23 wa mwaka 2017 uliofanyika huko Ujerumani, uliainisha mpango wa utekelezaji wa kijinsia kwa kutambua nafasi ya mwanamke katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Suala hili linadhihirisha wazi juu ya mchango mkubwa walionao wanawake katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji wa Uga TV, karibu katika makala maalum, na leo tunatuama katika shehia ya Kambini iliyopo katika kisiwa cha Pemba kuangazia ni upi mchango wa wanawake katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwandaaji na msimuliaji wako naitwa Cecilia Mkini. Ambatana nami mpaka tamati ya simulizi hii. Wanawake viongozi pamoja na wakulima kwa ujumla kutoka katika shehia ya Kambini, wao wanaeleza mchango wao katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kujishughulisha na kilimo mseto pamoja na upandaji miti, hali ambayo inapunguza athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tuna mchango mkubwa, maana hapo mwanzo tulikuwa ndo tunajua wanawake ndo tumekaa tuwasubiria wengine wafanye. Lakini kutokana na elimu ambazo kwa tunapatiwa kila baada ya leo. Sawa, kwa hiyo imetuamsha yani kwa namna moja kwenda nyingine. Sababu tulikuwa tunajua hapa mwanamke mimi ndo kukaa kwa nyumbani nasubiri baba afanye hivi. Lakini kila elimu zinavotoka, kwa hiyo tunajua kwamba kila mtu anahitaji kufanya hichi kitu ili maisha yaende mbele.
Kwa sababu tunaona ni hali ya kawaida, tumezaliwa tumekuta pale pale, hatujui kama watu walikuwa wanafanya nini, wanapanda ile kwa kuzuia ule mmomonyoko. Lakini sasa tunashukuru, tushapata uelewa, tunaelewa nini cha kufanya, tunaelewa nini umuhimu wa ile miti.
Vile vile tujitahidi tuwe watu wa kilimo mseto ili tupate mabadiliko katika nchi.
Mchango wao unajidhihirisha pia kupitia namna wanavyoshirikiana katika shughuli zao za kiuchumi na kupeana elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake.
Na washauri tushirikiane, tuwe kitu kimoja katika kuilinda ile miti ili tuzuie huo mmomonyoko ambao utajitokeza baadaye,
Kwa hiyo nina imani na kila anayekuja huwa anampa yale ambayo kwa mimi nimeyapata. Kwa hata kama ataenda kuyapata atakuwa yanamjaa juu zaidi, lakini mimi mwanzo huwa natoa hiyo elimu kwamba bwana tufanyeni hivi, napeleka mpaka shambani kwangu, anaenda kuangalia. Yaani mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi mpaka hivi. Kwa hiyo nawaelimisha na nawapeleka kuona kabisa kwa matendo.
Wanawake hawa wanaeleza namna ambavyo wanapambana ili kuleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Lakini licha ya mchango wanaotoa, bado kuna changamoto zinarudisha nyuma mapambano yao, kwani ukosefu wa vitendea kazi ni gumzo katika kuyafikia yale wanayoyakusudia.
kwa sababu hawafahamu ule umuhimu wa miti na hawaelewi kwamba ile miti kila tukizidi kukata sisi yale maji yanatoka kule na kuja juu. Hiyo ni athari, itatuathiri sisi ingawa.
Katika kutambua mchango zaidi wa wanawake katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, Uga TV pia imezungumza na viongozi mbalimbali wa kamati ya mazingira kufahamu ni upi mchango wa wanawake hao. Ndugu Bakari Suleimani Juma ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira kutoka katika shehia ya Kambini, na hapa anatanabaisha juu ya mwamko au mchango wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mchango wa wanawake ni mkubwa kwa sababu mwanamke yeye pesa anavyoipata, kwa mfano kama anafanya hizi huduma na hizi shughuli na akapata kipato, basi mchango wake kwa jamii ni mkubwa, kwa sababu nikija nyumbani mimi mwanamke ameshapika, kwa hivyo hela yake anaitoa, hawezi kumwacha mtoto wake pale abaki na njaa. Lazima yeye atakuwa ni mchango mkubwa kwa familia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu mwanamke akipata hela lazima ataenda dukani. Mimi nikija pashapikwa ya kwangu mimi naweza kuweka mfuko wa nyuma hapa kidogo, nikasema leo alhamdulillah mambo yameshakaa sawa.
Unawaambia nini wanaume ambao?
Kadhalika katika shehia ya Minungwini, kutana na Bwana Kombo Khatibu Bakari ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya mazingira, anaeleza mchango wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, akitanabaisha kuwa wanawake wengi wamekuwa na mwitikio chanya wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Utakapoiona miaka miwili na nusu wanavuna, na wale wengine watajaribu wao kuiga kwamba mwenzangu alipewa miti miaka miwili tu na nusu tayari amfanya nini? Anavuna. Kwa hivyo ile ni changamoto na kuhamasika kwamba akifanya na yeye atapata kama alivyopata mwenziwe, na kama asifanya hivyo basi atajinyanyua kwende maisha, kwa sababu kuna mazao mengine ni ya kuuza. Anapouza au matunda anauza, anapata pesa. Pesa inasaidia nani? Familia. Kama inasaidia familia, sifikiri kama atakaa tu kama ni mama nyumbani abaki kulea watoto tu na kufanya shughuli nyingine za jikoni, lakini atajikita kwenye kuzalisha sasa. Anapozalisha kama ni kusaidia.
Wahenga husema palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Katika harakati za wanawake hawa kutoa mchango wao katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, wapo baadhi ya watu katika jamii wanaorudisha nyuma maendeleo ya wanawake hawa. Bakari Suleimani Juma anatoa wito kwa jamii kwa ujumla kuachana na fikra potofu ili kuhakikisha lengo linafikiwa kama ilivyokusudiwa. Kutokana na changamoto hiyo, kiongozi huyu wa mazingira anaeleza njia anazotumia kufikisha elimu kwa jamii ili kuhakikisha kila mmoja anapata uelewa juu ya mchango wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko haya.
Na changamoto nyingine kwa akina mama bado ni wale watu wa pembezoni kidogo ambao wanarudisha nyuma jitihada za wanawake. Yaani wanawafuata hivi moja kwa moja, bwana nyie mnafanya hivi, nyie labda mtafanywa hivi huko, nyie wanawake hamstahiki labda kufanya hivi. Kwa hivyo bado nayo ni changamoto. Kwa hivyo wao wanawake wanakumbana na changamoto hiyo ya wale wachache kuwarudisha nyuma. Unajua sumu inakuwa kidogo lakini inaweza ikaenea enea. Kwa hivyo hizi ni changamoto kwa hao wanawake ambao tunazipokea sisi kama wanakamati kwamba kuna baadhi ya watu wachache wanarudishwa nyuma, lakini pia sisi pamoja na hivyo wanarudishwa nyuma, lakini sisi pia bado tunawaelimisha kwamba wasiwafuate hao, wasiwasikilize hao, kwa sababu kama ni mwanamke tushatoa kigezo hapa kwamba hata Mama Aisha alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa ni mke wa Mtume. Njia ya kwanza tunayoitumia huwa kwa sisi ambao tumeitumia hii ndio tupata mafunzo kabisa, kwa sababu nilikuwa ni mratibu wa IR Vikoba, vile visanduku watu wa hisa wale, ni njia mojawapo ambao kwamba tunaitumilia kwa wale kuonana na viongozi wa vile vikoba, badala yake kufikisha ujumbe wetu katika sehemu wanawake, kwa sababu kule vikoba vingi ni wanawake wanakutana wiki mara moja. Kwa hivyo tunajaribu kuwapelekea ujumbe wetu pale kwa wale viongozi kwamba jamaa, mnapofika kwenye vikoba mkishamaliza kuweka hisa, sisi tuna ujumbe wetu huu tuomba mtufikishie. Lakini pia katika masuala mengine, katika mikutano ya kijamii, tunavyoweka mikutano ya jamii ya shehia, basi ujumbe wetu kama mheshimiwa mwenyekiti hapa ameitisha mkutano wake wa kijiji, maanake pia tunaitumia kama ni fursa ile na sisi kumuomba sheha kwamba hapa tuna eneo letu tunataka nalo pia tuliingizie. Lakini katika shughuli mbalimbali, kwa mfano misiba, kwenye harusi, tunakuwa na wawakilishi wetu, tunasema kwenye misiba hatuna, lakini kwenye harusi hapa tunaingia zaidi. Kama bwana mkishakaa pale kwenye kisinia mnafanya fanya shughuli za kwenye shughuli, basi ujumbe wetu huu unaweza ukauchomeka.
Asante.
Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake wengi zaidi ya 60% wamejiajiri katika shughuli za kilimo, na hii ina maana kuwa zaidi ya 60% ya chakula kinachozalishwa nchini kinapitia katika mikono ya mwanamke. Hivyo wanawake wana mchango mkubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanganyika, viongozi wa CFP, yani Pemba Community Forest, walifanya jitihada za upandaji miti kwa kushirikiana na jeshi la polisi kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hapa mkurugenzi wa jumuiya ya Pemba Community Forest Mbaruku Musa anawapa moyo wanawake wanaopambana licha ya changamoto ya maji kwa kuwahakikishia kuwa changamoto hiyo itashughulikiwa ili kuleta mafanikio zaidi.
Kwanza ninachopenda kuhakikisheni kwamba kupitia mradi huu wa Zanzibar Adapt, beneficiary wetu ni kwamba 80% ni akina mama. Sasa kuna baadhi ya watu tabia zetu sisi tabia zetu tuna tabia ya kudharau, lakini kila mtu ambaye atakuwa na shamba lake, yale mashamba tuseme yameshapoteza haiba yake. Unaona mashamba yale yalikuwa na misitu, yalikuwa na miti, yalikuwa na matunda, kulikuwa na miti ya misitu. Kwa hiyo ina maana yote tayari yameshapotea. Lakini kupitia mradi huu ina maana utarejesha ule uoto wa asili uliokuweko pale. Kutakuweko na hiyo miti ya matunda, kutakuweko na miti ya misitu, kutakuwa na mazao ya muda mfupi ya miezi mitatu, ya mwaka mmoja na miaka Miwili, ili badala yake matokeo yake eneo lile baada ya muda mfupi, mwaka mmoja miaka miwili, tayari ule haiba ya msitu iliyokuwepo zamani tayari itakuwa imejirudi. Kwa maana hiyo, ikiwa huyu anafanya na mwingine atakuwa anafanya katika shamba lake na mwingine atafanya katika shamba lake, itarudi ile Zanzibar ya kijani ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndiyo ambayo alikuwa anaitaka.
Serikali nayo haijaziacha nyuma jitihada za wanawake hawa. Na hapa katika hafla hiyo ya kupanda miti, afisa mdhamini wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Injinia Idrisa Hassani Abdullah anasisitiza kuwa serikali imekuwa mstari wa mbele na itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha uzalishwaji huu unakuwa endelevu.
Kama Wizara ya Kilimo tunawajibika na kusaidia katika nyanja nyingi. Nyanja kubwa ni nyanja ya elimu, nyanja ya taaluma, kuhakikisha kwamba kazi hiyo ya kilimo mseto, kilimo msitu inafanywa kwa weledi mkubwa na wananchi. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeweza kuanzisha vikundi mbalimbali kwa kusaidiana na wenzetu kama CFP na jumuiya nyingine kuhakikisha kwamba tuna jamii, tuna idadi au vikundi vya wakulima ambavyo vinasaidiana nasi kuendeleza hicho kilimo msitu.
Mtazamaji wa Uga TV, hadi kufikia hapo sina la ziada. Ninashukuru sana kwa kusalia nami tangu mwanzo hadi mwisho wa makala hii, kwani wahenga husema kushukuru ni kuomba tena. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami Cecilia Mkini. Kwa heri kwa sasa.